Kwamba je, mtu lazima asilimishwe? Kama mwenyewe ayua kusema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, khalas haina haja. Ule asilimishwaye kwamba hayui kuwa Muislamu huwa hii, au sio? Kama mtu ajua kuwa Muislamu ni vipi, haina haja. Sasa tunene, sisi tuna walimu wa RE si Waislamu, ndio sio? Si tunao? Hili jambo la kutekesha katika Kenya. Sijui je, kuna walimu wa CRE, kuna ile somo lingine CRE waliokuwa Waislamu, mbona hawatupi? Yaani kumekosekana Waislamu wa kusomesha RE, hakuna Waislamu mpaka wasokuwa Waislamu. Wallahi, wallahi hichi kitengo cha elimu hapa hutunyanyasa sana, hutudhulumu sana, lakini makosa si yao. Makosa ya nani? Yetu sisi Waislamu. Ngesema hatutaki hawa wangetusomesha. Ni afadhali tusisomeshwe. Utasomeshwa hiyo wewe kitu mtu hakiamini. Hila mimi niende niwasomeshe niwaambie bana mimi siamini swala, lakini nataka niwaelezee faida ya swala, mtakuwa wewe utusomesha Uislamu huamini Uislamu, sikutazana sherehe. Au nikwambie bana nitakupa huyu akufundishe kupeka gari lakini yeye hayui, utakubali? Huyu akufundishe wewe kupeka gari naye hayui, utakubali? Sasa yeye si Muislamu, atajua yeye Uislamu. Lakini yule anayesomesha lau ukamuuliza ukitaka kuwa Muislamu vipi, utasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sasa huyu lazima asilimishwe, aseme tu muhimu ayakubali yale maana. Tuko jamanini hapa. Na hapa ndipo pale ninapozungumza mimi kila siku, mtu akikwambia nataka kusilimu, usimpeke kwa nani? Msilimishe wewe, kwani wewe huwezi kuwa Muislamu ni yeye? Basi silimuni nyote wawili. Kama wewe huwezi kumsilimisha mtu, na wewe pia wahitaji kusilimishwa. Kwamba wewe huwezi Uislamu? Uko? Wewe Muislamu? Ahmed, wewe Muislamu? Kwa nini ukawa Muislamu? Tanena mmezaliwa. Maana mimi kuwa Muislamu kwamba nimeikubali kwamba ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, umwambie mwendo? Hata mwambie Kiswahili, si lazima Kiarabu. Wewe hela uliza masahaba wengi wale wakubwa wakubwa walislimishwa na Sayyidina Abubakar, hawakupelekwa kwa Mtume. Sasa shekhe wako mbora kushinda Mtume? Mtu utamtururua mtu utononoka mpaka hapa, shekh huyo atakusilimu. Wewe umetoka naye kwenda huko, si ungemsilimisha? Kama ulikuwa utafuta mwenye kumpa senti ungemwambia tuende kumpa shekhe. Maana humwaite msikitini shekhe, huyo ana senti atafuta mtu wa kumpa. Silimisha kwanza, wewe utakuwa umepata faida, thawabu ya kuwa wewe umesilimisha mtu. Kwa hiyo mtu mwenyewe ajua namna ya kusilimu na silimu bora. Tuko hapa. Lakini kitendo cha kuritadi ni kitendo kiovu sana sana sana. Mwenyezi Mungu, twamuomba Mwenyezi Mungu hii imani tulionayo alitupa bila kumuomba, na twamuomba asitupokonye. Mungu asitupokonye ya Rabb, asitupokonye imani na akili. Mungu asitupe mitihani kwenye imani wala kwenye akili, na tuondoshe kila aina mitihani ya kidunia na akhira. Amin. Naam.
Auliza.